Karibu mpendwa mfuatiliaji wa vipindi vya afya. Leo nataka nikueleze njia ya kufanya ili kuepuka maumivu wakati wa hedhi. Tatizo hili limekuwa ni tatizo ambalo linawakumba wanawake wengi. Sasa basi, leo nataka nikueleze tiba rahisi ya kutibia tatizo hilo. Mbele yako huu ni mmea unaojulikana kwa jina la mvumbeza au mavumbavumba. Una majina mengi kutokana na jinsi watu wanavyotamka katika maeneo tofauti tofauti, lakini nadhani unauona vizuri, unaweza ukautambua. Sasa cha kufanya, chukua majani ya mmea huu, hakikisha unachuma yale ambayo hayajakomaa, yale ya nchani nchani huku, na mara baada ya kufanya hivyo, yatafune majani hayo. Yatafune majani haya kutwa mara tatu kwa muda wa siku 3, na mara baada ya kufanya zoezi hilo, basi utajikuta unaenda kuwa safi kabisa na hutasikia tena maumivu. Lakini mmea huu umekuwa na faida nyingi sana, na faida nyingine ni kwamba kama unasumbuliwa na tumbo, hapa namaanisha kwa mtu yeyote yule, unasumbuliwa na tumbo, tumbo linakuuma, aidha uko mazingira ambayo kupata dawa ni shida, basi usihangaike, hii ni dawa pia. Cha kufanya, chukua majani haya, tafuna pia kama nilivyokuelekeza hapo nyuma. Tafuna majani haya, basi utajikuta tumbo linaenda kuwa safi kabisa. Hata kama ulikuwa unatapika, basi utajikuta hali yako imekaa sawa. Mmea huu unawasaidia watu wengi sana, kwa hiyo tumia na wewe utakusaidia kwa uwezo wa Mungu. Hakuna kinachoshindikana. Basi nikutakia wakati mwema, lakini karibu tena katika kipindi kingine kama hiki tuweze kujuzana mambo mengi yanayohusiana na afya na mambo mengine kadha wa kadha.